Basi bana, hatimaye bibi kachoka kuonyesha upendo kwa wajukuu zake, ikiwa mama zao pia hawana love na bibi yao. Sijui kama unanielewa hivi. Huyu ni Mama Dangote na wengi nakumbuka mlimpa muda, wengine mlisema vina muda, wengine mkasema yatapita, wengine mkasema vina mwisho. Yote kwa yote, final wanasema maneno huumba, hatimaye mmeumba bwana, kwa sababu licha ya stori nyingi zilizopo kwamba Mama Dangote hayupo sawa na mkwewe ambaye ni Tanasha Donna, lakini kumekuwa na maswali mengi pia. Sasa hivi bana, kuna utofauti mkubwa ambao unaonekana, sema freshi. Kuna baadhi ya jumbe pia ukipita hapo nakutana nazo. Kwa mfano, kuna huyu jamaa anasema hamjui tu. And of course, wakati nakujuza hujue huu ujumbe, hii ni story ambayo ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wameiweka kama ndio niite kibwanzo, kinaitwa kibwanzo, eh? Kibwagizo bana cha siku, sijui niite hivyo lakini watu wameamka nalo tu hili. Utaona watu wanamtag pale Mama Dangote kwamba imekuwaje sasa hivi. Kuna huyu jamaa kwenye jumbe yeye amedai kwamba chanzo huenda ni kwa sababu Mama Dangote alikuwa anaamini mwanzo kwamba Diamond Platnumz bana one day atakuja tu kurudiana na Tanasha Donna. Though kwa dhari pia ipo hivyo, na kubaliana pia na wale ambao mnadai kwamba maybe hizi ndio sababu. Inawezekana pia hata kwa Mama Dangote, hata kwa Zari pia alikuwa na maybe anamposti sana nyuma kwa sababu alikuwa anaamini watamaliza na mwanaye vitu viweze kukaa sawa, lakini ndio hasira uzipeleke kwa mjukuu bibi, eti bibi. Unaweza kuniambia pia sasa hivi wakati nakujuza mambo mengi yanayoendelea kupitia mitandao yetu huku ya kijamii juu ya hiki kinachoendelea sasa hivi kupitia Instagram, huku ndio imepamba moto. Unadhani ni kwa nini Mama Dangote sasa hivi amejiweka mbali na kuposti posti wajukuu zake kwenye Instagram akaunti yake? Si Mama Dangote yule ambaye tulikuwa tumemzoea. Ukipita kwenye peji yake ulikuwa umezoea na kukutana na vitu kama Tom Kaka. Huyu ni Nasib JR, mtoto wa Tanasha Donna, alikuwa akimpost mara nyingi na kumsifia kwa wingi sana. Watu wengi walikuwa wanapenda, Tanasha pia alikuwa ana enjoy, lakini this time around hivi vitu havionekani tena. Kawaida mimi naamini kiubinadamu tu, kuna time inafika mtu unachoka, huwezi kufanya kitu milele bana. Ndio maana hata ukizifuatilia kapo nyingi kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilianza moto, kila siku walikuwa wakipostiana, huwaoni tena. Haina maana labda wameachana, ni vile tu vitu huwa vinafika time mnachoka, mnaendelea na maisha mengine. Kuna time pia kama umewazoesha watu vitu vya kimitandao mitandao, basi jipange kuishi hivyo, kwa sababu usipokuwa hivyo milele, kuna time watakutoa nje ya reli tu. Imagine leo watu wameanzisha hizi mada, Tanasha anaweza kuchukulia serious kama kweli watakuwa hawana matatizo, akaamini kweli bi mkubwa sasa hivi analeta chuki, hawezi tena kumproud mwanaye mjukuu wake ambaye alikuwa anamsema huyu ndio Diamond Platnumz ajaye, alikuwa ana enjoy sana. Lakini juzi pia of course nimeona kutokea SA huko kwa Madiba South kwamba Platnumz bana ategemee kuwaona watoto wake Thunto hapa Bongo, ila hiyo pia haijaonekana kwa Mama Dangote kwenye page. Ni kawaida ambayo watu wengi hawajaizoea sasa hivi. Labda bi mkubwa anajiswitch kuishi maisha mengine yenye utofauti mkubwa, kwa sababu sasa hivi hata penzi lake yeye na mjomba wa taifa Ankori Shamteli hamposti tena kupitia Instagram account yake. So you never know, bi mkubwa ameamua kuchange lifestyle na ameamua kwenda hivyo sasa hivi kwa kujitune tu, cause life bana lina mambo mengi sana unajua. So mimi naichukulia hivyo, sio vile ambavyo watu wengi wanasema eti bi mkubwa na T Donna Tanasha wako na tofauti kubwa sasa hivi. Moja kati ya sababu kubwa pia ambayo iliwashangaza watu wengi ni kwa sababu hawa watu walishare birthday zao siku ya kuzaliwa, walizoea kupostiana sana. Siku ambayo amezaliwa T Donna kutokea 2, 5 na 4 ndo siku ambayo pia amezaliwa mamake na Diamond Platnumz, yani hiyo tarehe bi mkubwa kati analiona jua, Tanasha pia alikuwa analiona jua. Tofauti zao ni miaka tu, lakini hizo ndo tarehe ambazo wao walifanikiwa pia kuliona jua hapa duniani. Kuna mshikaji anasema usiniambie Tanasha ana umri wa Mama Dangote. I don't know, lakini naamini kiutu uzima utakuwa umenielewa tu, kwa maana ya wao wameishia tarehe na sio mwaka. Difference za age ni kubwa sana mzee wangu, haiwezi kwenda kiivo. So tangu birthday zimeanza hatujaona wakisapotiana wala kupostiana. Wengine wanasema Mama Dangote alimind kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza, amezaliwa mida fulani mone hivi, halafu T Donna itakuwa mpost labda na kumproud kidogo kama mama mkwe, kuonesha tofauti zao pia haziingiliani na hizi mambo, lakini bado haijakaa kiivo.
Bana. Sasa tuendelee kusubiri kama kuna tatizo au naye kashaambiwa kwamba DNA ni kama Hamisa Mobetto tena bana, bi mkubwa mtulizana wewe, itakuwa nzito hii bana. Nasibu Abdul kutoka 254 kijana wake na Diamond Platnumz tumemiss. Nafikiri ndio maana watu wanaongea sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuna utofauti basi wekeni sawa. Mimi ni Samba Hot Chamber Binam Bananga, see you next time.